Kuna app inaweza measure area ukiwa offline? Poor network inafanya GPS haiwork. My name's Njogu. So wadau, iko hivi, tulisema kutumia precision equipment ni muhimu sana. Na one of the precision equipment ni ile inaitwa real time kinematic, ile RTK. Sasa ambapo unaitumia, tulisema ukipima kutoka beacon moja mpaka beacon nyingine, hata kama katikati huioni, huwa inatuma signal kwa GPS. GPS ni Global Positioning System. Sasa satellite ni one of the GPS. So inatuma signal kwa satellite. Sasa ikishatuma kwa satellite inaenda ina communicate na rover. Sasa ina communicate na rover ambayo imewekwa kwa ile beacon nyingine. Sasa mdau anauliza kuna app inaweza measure area ukiwa offline? Kuna app hizi zenye huwa zina measure area ukiwa offline, lakini huwezi puuza zile technology surveyor anatumia kupata shamba yako. The same same app huwa zinatumika, lakini nini, hakuna mtu serious anaweza tegemea na bado hizo app hazijapewa license ama authority ya kufanya survey yenyewe. Ni kama hivi, wewe mtoto wako ambaye yako nursery school, chenye anafunzangwa nursery school yo, kila kitu yenye anafunzwa nursery school iko kwa TikTok app ama iko kwa YouTube app. Kwa nini usiseme juu kwa nyumba uko na internet na uko na TikTok na YouTube usipeleke mtoto wako nursery? Kwa nini? Lazima nini, experts ambao ni teachers, madaktari, surveyors, lazima wa nini, wao ni wao wanafanya mambo. Huwezi tegemea ati shamba yako utaenda upime area na app alafu ukae. The same same thing. Kuna app ambayo itaniambia my pulse rate, itaniambia my breathing rate, itaniambia my temperature, kuna app itaniambia my stress levels, lakini kwa nini watu watumiangi hizo bado wanaenda kuona madaktari? So app ziko, lakini ujue hizi apps kazi zake wanataka kumine data kutoka wewe. Ujue hizo ni third party companies zenye wao hawataki hawaja nini ambao wanataka kucollect data yako. One of the things wana collect data yako wakati una feed pale your details, hawachukui tu ile temperature yenye unapima hiyo shamba ambao unameasure na hiyo GPS, hawachukui hiyo peke yake, wanachukua all your credentials kutoka shamba. Shamba ni wapi, uko location ipi, jina yako ni gani, transactions zako una transacting aje, behavior yako iko aje, ujue ziko na AI. So haja hizo app ni kumine data. That is why hata zile countries zenye ziko teknolojia iko juu sana kama California, truck zao zina nini, zinajidrive bila nini, bila steering wheel. Si lazima ukikaribia gari ingine iko na signal za kusimama. Ikifika kwa bump inajua what to do, ikifika mahali kwa kuaccelerate, kupiga kona zinapiga. Lakini California zilikatazwa, bado hazijapewa nini, hazijapewa license ati sasa trucks jipeleke. The same same venye unauliza kuna app inaweza measure area ukiwa offline. Kama una measure area yako, yes, just for due diligence kureconfirm, unaweza pima hiyo, lakini mtu mwenye ako serious, hakuna mtu mwenye ako serious, na hatuwezi fanya survey na app, hatuwezi fanya survey na app. Ukitaka kujua, hebu tafuta hiyo app yenye unafinya tu kwa Google Play Store, una download, hata ulipishwi, alafu enda pale upate ile mashine ya Njogu Surveyor ambayo inaitwa RTK, Real Time Kinematic. Tafuta bei yake ni ngapi, ili ujue the type of nini, the much tuna invest ili wewe client upate precision yako. So wadau, hapa ni civic education ambayo ni muhimu sana, lazima tuendelee kuelimisha wanajamii. Na asanti, uliza swali utajibiwa. Namba iko kwa bio, unaweza nipigia for consultation. Thank you.